Tumekuja hapa nyumbani kumuona mzee wetu Mzee Msuya, lakini pamoja na familia zote tatu au tuseme familia nne ambazo zote zimepata msiba huu mkubwa. Leo kama nilivyowaahidi kwamba tumekuja kwa kauli moja ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye aliahidi kwamba leo tutapita nyumbani angalau kutoa mkono wa pole kwa wazazi wetu, lakini zaidi pia kwa ndugu zetu ambao pia wamefikwa na mauti ya ndugu zetu. Hapa tunaye Mzee Msuya, yeye pamoja na mama, lakini pamoja na wajukuu, lakini pia tunaye Dr. Daudi ambaye pia ni mume wa mmoja wa marehemu ambao wamefariki, lakini pia tunaye tena mume na watoto pia ambao ni familia pia ambayo wazazi wao wa kike wamefariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa neno la faraja, na hapa mzee wetu Msuya kama jana alivyoahidi kwamba kwanza inatakiwa angalau mnapotaka kupata matibabu katika hizo hospitali kubwa ikiwemo Jakaya, hospitali kubwa ya moyo ya Jakaya, lakini zaidi pia Muhimbili, lakini hata kule Dodoma hospitali ya Benjamin Mkapa, kwamba kusiwe kuna usumbufu wa aina yoyote. Lakini nayo faraja kwamba mzee Msuya leo amepigiwa simu na mmoja wa watendaji wa hospitali ya Jakaya ambayo inashikiliwa kwa sasa na mtendaji mkuu anaitwa Dr. Kisenge, ili angalau sasa waweze kuangalia namna gani katika matibabu hayo ambayo kwa muda mrefu huwa yanakuwa yana usumbufu, basi angalau wazee wetu hawa wawe wanapata matibabu hayo, lakini kwa njia ambazo hazitakuwa zinasumbua. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais ametupatia sukari kilo 100, mchele kilo 200, maharage kilo 100, lakini ametupatia ngano, mafuta, maziwa, yogurt, juice, maji, soda pamoja na tambi. Lakini pia ameelekeza kwamba tuje na vitambaa ambavyo na vitenge ambavyo tutamfunika mama pamoja na baadhi ya wajukuu, lakini zaidi pia na upande wa mama zetu wako wenye mnaita kina Kayembi, ili angalau kuleta ile faraja kwamba Mheshimiwa Rais amelia msiba pamoja na ninyi. Lakini kwa wale ambao hawajafahamu ni kwamba mzee Msuya alikuwa ni mtumishi wa umma. Ameanza kufanya kazi tangu enzi za TANU kukitumikia chama, lakini amefanya kazi serikalini na amefanya kazi kama mkuu wa wilaya wa wilaya kadhaa nyingi, lakini mwisho amestaafu kama mtumishi katika ofisi ya waziri mkuu kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Rais anapotoa pole katika msiba huu, anatoa pole moja kwamba wazazi walikuwa pia ni watumishi katika serikali, pamoja na kwamba amestaafu, lakini wana haki pia ya kupewa faraja, faraja na serikali, lakini pia faraja na viongozi. Lakini mbili, miongoni mwa wenzetu ambao pia wamepoteza maisha ni watumishi wa umma, akiwemo pia Dr. Nora ambaye alikuwa ni mtumishi wa chuo kikuu cha Mzumbe, lakini vile vile hata Dr. Daudi ambaye bado pia naye ni mtumishi wa chuo kikuu cha Dodoma. Kwa unaweza kuona kwamba mnyororo huo bado pia ndugu yetu Sia naye alikuwa ni mtumishi wa NSSF wa serikali. Kwa hiyo pole hii maana yake ni kwamba inatawanyika zaidi, kwa maana katika ule ubinadamu, lakini zaidi pia inaakisi kwamba hawa ni watumishi wa umma, lakini pia kwa mzee wetu naye alikuwa pia ni mtumishi wa umma. Sasa Mheshimiwa Rais pamoja na vitu hivi ambavyo amevitoa, lakini pia ametoa mkono wa pole, kwa maana kwamba tutakapokabidhi nyinyi familia mtakaa mtaangalia, lakini msisitizo wake ilikuwa kiasi kidogo cha pole anachokitoa basi kikaendelee kusaidia watoto walioachwa, lakini pia kaendelee kusaidia wazazi walioachwa. Anatambua kwamba vijana na wenzetu wote ambao wametangulia mbele ya haki walikuwa na majukumu yao kwa wazazi wao, lakini vile vile walikuwa na majukumu kwa watoto wao. Umri huu, huyu ni mtoto wa Nora, lakini yule bwana mdogo ni mtoto wa Nechi, lakini ukiwaangalia ni bado wadogo, bado ni watu ambao wanahitaji msaada, na kwa ughafla huo mzazi mmoja anaweza sihimili vishindo vya namna gani kuweza kuwasaidia watoto.
Awali ya yote Kumshukuru Mungu. Mungu ndiye alitupa watoto, akanipa jukumu la kuwalea na kuwasaidia na ili waweze kuishi maisha mazuri. Jukumu hilo Mungu alionipa niliweza kulifanya kwa uwezo wangu wote, na watoto wamesoma, wamepata kazi, na kila mmoja akawa ana kazi yake anaifanya. Lakini namshukuru Mungu vile vile kwamba hawa watoto wamekuwa katika maadili mazuri, wamekuwa wanamkumbuka Mungu